Taarifa ya Benki Kuu inaonyesha kwamba toka serikali hii imeingia madarakani, gharama za watumishi kwa mwezi zimeongezeka kwa shilingi bilioni 78. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi hewa wameondolewa, ajira mpya hakuna, nyongeza ya mishahara imesimamishwa, lakini gharama za wages and salaries zimeongezeka kwa bilioni 78. Haieleweki. Kuna mmojawapo kati ya hawa wawili anadanganya umma, ama zoezi la watumishi hewa ni publicity stunt, au BOT serikali inatumia fedha kwa matumizi mengine, afu BOT inasema ni mishahara. Kwa hiyo naomba nipate maelezo ya waziri wa fedha kuhusiana na jambo hilo, kwa sababu ni jambo ambalo umma lazima uelezwe na liweze kueleweka tunapopanga mpango kuelekea katika mwaka ujao wa fedha ambao unakuja. Jambo la pili, higher education. Jana nimepitia mpango wa mwaka jana. Mwaka jana tulichelewa kidogo tukaupitisha mwezi Januari. Serikali inazungumzia kuongeza idadi ya vijana ya wanafunzi wanaopata elimu ya juu, wanaopata mikopo kwenye elimu ya juu. Mpango pia wa mwaka huu unazungumzia hilo hilo na imeongeza sema kuimarisha bodi ya mikopo ya elimu ya juu ili kuongeza uwezo wa kutoa mikopo kwa wanafunzi wengi zaidi wanaokidhi vigezo, kuendelea kupanua matumizi ya TEHAMA na ukarabati, upanuzi na ujenzi wa vyuo vikuu. Hapa tunapozungumza, idadi ya wanafunzi ambao wana uwezo wa kuingia kwenye vyuo vikuu hapa nchini na wanaoqualify kwa mikopo ni takriban 65,000. Watoto waliopata mikopo ni watoto 20,000 tu. Nini ambacho kinaandikwa na nini ambacho kinatendwa? Lakini pia hapa napata tatizo kidogo la coordination ndani ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri wa Elimu alikuja kwenye kamati. Kamati ilidedicate siku nzima, kamati ya huduma na maendeleo ya jamii, kujadili tatizo la mikopo. Wizara kwa maana serikali kwa kupitia Wizara ya Elimu na kamati tukakubaliana kuna mambo yanayopaswa kwenda kuangaliwa upya kuhusu swala zima la financing higher education ili tuweze kutatua tatizo hili la mikopo la muda mrefu. Lakini ukisoma mapendekezo ya mpango wa maendeleo haukuti jambo hili. Na kwa mujibu wa maelekezo ya kamati kwa waziri ni kwamba by mwezi February tutakuwa tuna utaratibu mpya. Na katika wakati huo huo wiki ijayo mwenyekiti, tuna mabadiliko ya sheria tunakuja kuyafanya ya mikopo ya elimu ya juu. Kuna katika miscellaneous amendment kuna vipengele ambavyo tunaenda kuvibadilisha kwenye mikopo ambavyo vinabana upanuzi wa kupata mikopo zaidi. Sasa nashindwa kuelewa. Kuna mazungumzo ndani ya serikali kabla ya serikali kuja ndani ya bunge kuwasilisha mpango kama huu, baraza la mawaziri linakaa ili kuhakikisha kwamba kila waziri anaeleza new development ambayo imetokea kwenye sekta yake, ili jambo linalokuja bungeni liwe ni ambalo limekubalika ndani ya serikali. Na moja ya jambo tulilozungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mwaka 2017/18
mapendekezo ya mpango, kuna kipaumbele kimewekwa kwenye masomo maalumu, gesi asilia, sijui nishati, sijui uhandisi na kadhalika. Na kwenye vigezo vya mikopo vya mwaka huu, vigezo vimetolewa ni wanaosomea udaktari, wanaosomea uhandisi, wanaosomea sijui gesi asilia na kadhalika. Lakini mwenyekiti, ni nchi gani duniani ambayo haina scholarship programs kwa watoto wake? Kama nyinyi mnataka kujenga nchi ya viwanda, mnahitaji wahandisi kadhaa, mnahitaji uhandisi wa mitambo kadhaa, mnahitaji wataalamu wa mafuta na gesi kadhaa. Si ni wajibu wa serikali kutoa scholarship kwa watu hao ili muweze kuwapata hao wataalamu? Halafu Ili eneo la mikopo, bajeti ambayo mmeitenga kwa ajili ya mikopo ibakie kwa ajili ya watu wengine wote waweze kupata mikopo. Na mimi napenda niwaulize wabunge wenzangu, mnaweza mkasomesha wahandisi wengi sana, mnaweza mkasomesha madaktari wengi sana.
Na amani, usalama, utulivu na
Hivi niambieni, kuna kiwanda hakina afisa utumishi? Kuna kiwanda hakina mhasibu? Kuna kiwanda hakina wachumi? Mnawezaje mkasema kwamba mwaka huu tutasomesha hizi hard sciences tu? Lakini the best way to do that, mnatoa scholarship kwa hizo priority, hao wengine wanaendelea kupata mikopo kama kawaida. Na haya ndio mambo tulikubaliana kamati na Wizara ya Elimu. Siyaoni kwenye mpango. Siyaoni kwenye mpango.
uhusiano.
Sasa hili ni tatizo. Mheshimiwa Mwenyekiti, la mwisho, jana ndugu Bashe amezungumzia Kurasini na Kariakoo. Tunafahamu kabisa kwamba swala la Kurasini limeongelewa muda mrefu, lakini wakati tunaongea swala la Kurasini hatukuwa na nguvu hii tunaongea kuhusu viwanda.
Lilikuwa
Na niliwahi kusoma makala moja aliandika Dr. Mpango wakati yuko Tume ya Mipango, ilichapishwa na jarida la Repoa kuhusiana na swala la staying the course, kwamba mmepanga kitu hakikisheni mnakifanya na sequencing. Alitoa mambo kama manane na moja atalizungumza mwisho kabisa ambalo la kumsuta kidogo. Kurasini inaenda kuwa ni ya biashara. Kama mnataka kujenga viwanda, kwa nini mnaruhusu uchuuzi huo kama lengo ni la viwanda? Lakini kama kuna transition ambayo nakubali lazima kuwe na transition, kwa nini tusiitumie Kariakoo kama hiyo transition? Kwa nini tuwaue Waswahili wafanyabiashara ambao wameanza kukua na kukuza mitaji yao kwenda kuimarisha viwanda vya China na wafanyabiashara wa China kuleta bidhaa zao Kariakoo? Kwa nini tusiifanye Kariakoo kuwa ni free trade area? Chochote kinachoingia Kariakoo kisitozwe kodi, kinachotoka kitozwe kodi. Kwa sababu Kariakoo wa Zimbabwe wananunua pale, Zambia wananunua pale, Malawi wananunua pale, Kongo wananunua pale, kila sehemu wananunua pale. Hili jambo naomba liangaliwe upya. Na bahati nzuri sasa hivi kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya bajeti, mwekezaji yule wa Kurasini ameshaondoka, hayupo tena. Kwa maana hiyo basi tutumie hii opportunity tuweze kuona namna ya kulink. Na kuna matatizo makubwa pale Kariakoo. Maana sasa hivi TBS wameongeza viwango vya tozo na faini na kadhalika. Wafanyabiashara wadogo wa Kariakoo wanahangaika sana. Lakini tunapoenda kwenye transition ya kuelekea viwanda, hawa ndio watu ambao wanapata entrepreneurial skills through biashara zao, baadaye waweze kuja kuwa na viwanda.
Ya shilingi bilioni 16,622.8 sawa na ukuaji wa asilimia 11.7.
Lazima tuone namna gani ambavyo tutawasaidia. La mwisho kabisa, katika lile jarida, moja ya jambo ambalo Waziri Mpango wakati ule akiwa katibu mkuu wa mipango alisema lazima uongozi ujenge timu ya ushindi, kama atakuwa anakumbuka mwenyewe, a winning coalition, ambapo kila mtu anaongea jambo moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe ni shahidi, serikali na bunge hatuko pamoja katika utekelezaji wa mikakati ya nchi. Ama sisi wabunge hatuielewi serikali, au serikali haiwaelewi wabunge. Ni either of the two. Lakini serikali yenyewe miongoni mwa mawaziri wenyewe bado hawaelewani. Ndio maana kumekuwa na matamko ya kila mtu, kile kinachotokea utafikiri serikali inakimbizana kupata front pages za magazeti. Mimi nadhani kuna haja ya kuwa na cooling off period. Tuweze kukaa soberly kabisa, wabunge na serikali tujitazame, sawa, wapi hatuendi sawa. Wabunge wanalalamika na wananchi wanalalamika kwamba hali ni mbaya. Mimi naelewa, any development economist anaelewa kwamba mnapopiga hatua fulani ya maendeleo lazima kuwe na maumivu, lakini ndio maana kuna dawa za maumivu, lazima kuwe kuna palliative measures, yale maumivu mpaka mfikie ile hatua ambayo mnataka kufika. Hatuendi hivi. Naomba through mpango tupate nafasi tukae kama viongozi tuweze kuona nchi inakwenda vipi.
Pale ambapo kuna matatizo tukubaliane matatizo haya ni ya lazima, lakini tutayaepuka namna hii. Sivyo hivi ambavyo tunakwenda, tutanyoshana vidole, tutarushiana madongo na hatutakwenda hali ya wananchi sasa hivi. Na asante sana mwenyekiti.